Tulijifunza kwa habari ya mtu wa ndani,
On Friday, we learned about the inner person,
ambaye tukasema mafanikio ya mtu yanategemea na mtu wa ndani.
where we said the prosperity of somebody depends on the inner person.
Mafanikio ya mtu yanategemea mtu aliyeko ndani. Nani, usiende kwanza kata.
The prosperity of somebody depends on the inner person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama mtu wa ndani akiwa yuko hoi,
If the inner person is weak,
maana yake maisha yako pia yatakuwa yako hoi.
means your life will be also weak.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you something.
Kuna mtu mmoja alifunga maombi ya siku 7.
There is a person who fasted for 7 days.
Alipofunga maombi ya siku 7,
When he fasted for 7 days,
ilipofika ya 7 bila kula,
when he reached the seventh day,
alipofika siku ya 4,
when he reached the fourth day,
mtu huyo alikuwa hana uwezo hata wa kutembea huku na huku.
he was weak, he could not work.
Alikuwa hana uwezo wa kutembea kwenda mahali popote.
He could not move from one place to another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ilipofika siku ya 5,
When it came there,
ikafikia stage hata kuongea alikuwa hawezi.
he could not speak.
Ilipofika siku ya 6,
When he reached the sixth day,
alikuwa hata hawezi kujisogeza, hata kuongea kabisa hawezi.
he could not move, he could not speak.
Wakati siku ya 6 ilipofika,
On the sixth day,
Mungu akaachilia ufunuo kwake,
God revealed a revelation.
akamwambia ya kwamba
He said to him,
vile ambavyo umedhoofika kwa kukosa chakula,
the way you are weak by lacking the food,
ndivyo ambavyo yule mtu wa ndani
that is how you
anadhoofika kwa kukosa chakula.
become weak for lacking of the food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama ikifika mchana ukasikia njaa,
When it comes at afternoon and you feel hungry,
na wakati wengine watu wakifunga masaa 24 hawezi hata kuongea,
and sometimes when people fast for 24 hours, they cannot speak.
ndivyo ambavyo
That's how
miili yao katika ulimwengu wa roho
their body in spiritual realm
inavyokuwa kama haipati chakula,
become if they don't get food.
inavyokuwa kama haipati chakula.
Become if they don't get food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo maisha yetu katika ulimwengu wa mwili
So our life in physical realm
yanategemeana na yule mtu katika ulimwengu wa roho.
depends on the person, the inner person.
Yule mtu katika ulimwengu wa roho akiwa na nguvu,
When the inner person is strong,
moja kwa moja wewe katika ulimwengu wa mwili unakuwa na nguvu.
automatically the real person become powerful.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo watu wengi
So most of the people,
wanakuwa hawana nguvu katika ulimwengu wa mwili,
they are not strong in physical realm.
wanakuwa hawana nguvu
They are not strong
katika ulimwengu wa mwili kwa sababu yule mtu katika ulimwengu wa roho hana nguvu kabisa.
in physical realm because the inner person is weak.
Mnanielewa? Kama yule mtu katika ulimwengu wa roho hana nguvu,
If the inner person is weak,
moja kwa moja maisha yako katika ulimwengu wa mwili yanakuwa hayana maana.
automatically your life in physical become miserable.
Mnanielewa? Unapoona hauna kibali,
When you see you don't have favor,
maana yake yule mtu katika ulimwengu wa roho hana kibali, hana nguvu.
means the person is has no favor, is not strong.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita
Last week,
nilikuwa namfanyia interview binti mmoja,
I was interviewing.
alikuja kwa ajili ya kuomba kazi,
He came to ask for the job.
tena kazi ya kujitolea. Kwa hiyo alipofika pale, endelea mtafasiri.
When he reached there,
Kitu ambacho kilichotokea, yule binti nilipomwangalia
what happened? When I looked at her,
nikaona hana nuru,
I saw she don't have light.
nikamwangalia nikasema huyu hana nuru.
Then I said she,
Sasa wakati nazungumza naye
when I was speaking to her,
akafikiri anazungumza na mtu wa kawaida,
he thought he was talking to a normal person.
akaanza kunilembulia.
And he started to show herself.
Nikamwambia wewe unajua kwa nini hupati kazi? Kwanza nikamwambia mimi ni mchungaji.
Then I told her I'm a
Kwa sababu akaanza kutengeneza mazingira ya kupata kazi kwa njia rahisi. Nikamwambia hili jambo unalolifanya, ukikutana na mtu ambaye hajaokoka
Then I told her, if you get somebody who's not
ataharibu maisha yako,
will destroy your life, you'll get a job,
utapata kazi lakini ndani ya mwezi mmoja utafukuzwa.
but after 1 month,
Nikamwambia jambo la msingi unataka kulifanya ni kuhakikisha unapata nuru.
I told her make sure you become.
Nikamkumbusha mwaka 2017.
I reminded her about
Nikamwambia mwaka 2017 ulikuwa na mahusiano serious,
that 2007, you had a relationship
ukatambulishwa mpaka nyumbani kwao.
and you were introduced to your friend.
Ulipoenda kwao ukakubali kutambikia.
When you get at the house,
Baada ya kukubali kutambikia, ndiyo maisha yako yalichukuliwa kipindi hicho.
that is where your life was.
Ghafla binti huyu akaanza kulia,
She started to cry
sema mchungaji, unaosema hayo yote ni ya kweli.
and she said, what is
Akalia sana.
She cried.
Nikamwambia sasa kazi upati kwa sababu bado huna nuru.
Then I told you, I want to give you the job.
Kwa hiyo hicho kitu unachokifanya mimi kwangu hakisaidii kwa sababu mimi ni mchungaji.
What you want to do is me as a pastor, I cannot do such a thing.
Sasa kumbe yule binti alikuwa ameshaongea na mkuu wa shule. Kwa kuna namna ambavyo mkuu wa shule alipoona yule binti anavyojielezea, mkuu wa shule akawa kwa sababu hajaokoka akasema hii ndio nafasi ya kumpata huyu binti ili niweze kumpa kazi. Nilipompa maelekezo mkuu wa shule akaanza kumpigia mkurugenzi, amekwambieje?
Then when I gave her instruction,
Kaniambia mkurugenzi amenipa maelekezo, natakiwa niombe kwanza
the head teacher gave instruction that
ili kazi niweze kupata.
I should pray first.
Kuna watu wanatumia miili yao kwa ajili ya kupata pesa,
There are people who are using their body to get money
kwa sababu ule mtu wa ndani hana nguvu yoyote.
because the inner person is weak.
Kwa hiyo anatafuta kibali kwa kutumia mwili wake.
So they look for favor for using their body.
Mwisho wa siku anazeeka,
At the end of the day, they become older.
anabaki kuhangaika. Kuna watu wanatumia dhuluma kwa ajili ya kufanikiwa.
There are people who are cause they use.
Anafikiri ya kwamba akidhulumu watu ndio atafanikiwa.
They think that if they take money from people, they'll be prosper.
Pesa zinakaa
Money stay.
kama mtu wa ndani ana nguvu.
If the inner person is strong.
Kama mtu wa ndani hana nguvu,
If the inner person is not strong,
pesa haziwezi kukaa.
money cannot stay.
Kama mtu wa ndani hana nguvu,
If the inner person is weak,
pesa haziwezi kukaa. Unanielewa?
money cannot stay.
Hauwezi kupata kibali
You cannot have favor
kama mtu wa ndani hana nguvu.
if the inner person is not.
Hauwezi kufanikiwa kiuchumi
You cannot prosper
kama mtu wa ndani hana nguvu.
if the inner person is weak.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie unahitaji nguvu. Hebu nisomee Matendo 1:8.
Acts chapter 1 verse 8.
Nisomee hapo Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Nisomee.
Matendo 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Isha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu
Jesus' disciples,
walikuwa wamejifunza sana.
they learn a lot.
Walikuwa wamejifunza vitu vingi sana kwa habari ya kuponya wagonjwa, kwa habari ya kufufua watu.
They learn many things about healing the about raising.
Walikuwa na elimu kwa habari ya huduma,
They had a knowledge about ministry
kwa sababu Yesu alitembea nao.
because They worked with Jesus.
Alipokuwa akitoa mapepo alitembea nao.
When Jesus was chasing out demons,
Kwa hiyo walikuwa na elimu yote,
they had all the knowledge.
walikuwa na elimu yote.
They had all the knowledge.
Lakini Yesu alipoondoka,
When Jesus left,
kuna jambo aliyowaambia.
he told them something.
Akawaambia ya kwamba kaeni hapa mpaka pale nitakapowapa nguvu, kwa sababu alijua ya kwamba hawana uwezo wa kufanya chochote, hata kama wakiwa na uwezo wowote, kama hawana nguvu.
He told them, "Stay here until I give you power." Because he knows they can do nothing if they have any, if they lack power.
Hivi unanielewa jamani? Ulimwengu wa sasa hivi,
This world,
kama hauna nguvu utateseka.
if you don't have power,
Ulimwengu wa sasa hivi kwenye ishu ya uchumi, kama hauna nguvu utateseka na utaumia sana.
this world, in the economy, if you don't have power, you will suffer a lot.
Unaweza ukawa una uwezo wote, unaweza ukawa una elimu yote, lakini kama hauna nguvu,
You can be you can have be knowledge, if you don't have power,
maisha yako ni bure.
your life is nothing.
Usione watu wanaendesha magari barabarani,
Don't see people driving, they have their secret.
kuna siri zao, wana nguvu katika ulimwengu wa roho.
They are powerful in spirit.
Usione watu wana biashara kubwa,
Don't see people have big business, they have their secrets.
kuna siri zao, ndio maana wamefanikiwa.
That's why they have prospered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna yoyote amefanikiwa katika ulimwengu wa mwili
Nobody who is prospering
hana nguvu katika ulimwengu wa roho,
who has no power in
hayupo. Kama ukimkuta hasali,
if you find he don't pray,
ujue ana kitu anafanya.
he has something else to do.
Niliwaambia kitu kimoja wakati nafanya biashara zangu,
I told you once when I was doing my business,
wakati nimepata hasara fulani, kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa karibu tunafanya kazi, akaniambia, ndugu yangu, usiteseke sana,
when I got a lot, one of my friends told me not to be suffer.
unaomba lakini mbona upati?
You pray but you don't get,
Ni kwa sababu nilikuwa nina elimu ya roho, lakini nilikuwa siishi kinabii.
because I had this knowledge about his spiritual realm, but I used not to live steps.
Akaniambia ya kwamba mimi kuna mzee wangu mmoja,
He told me, I have one of my father
yule mzee anakaa Kahama, maeneo moja wanapaita ni Kahama, njia ya kwenda wapi huko, ni anaishi Kahama huyo mzee.
who live in at Kahama.
Akaniambia yule mzee alinipaga ndagu ya ua.
He told me that father gave me a flower.
Aliponipa ile ndagu ya ua, ndagu anaita, akachanjwa kwenye ulimi, akachanjwa kwenye paji la uso, akaambiwa kwamba kila mwezi unatakiwa uchinje mbuzi huyu. Mnaelewa? Kipindi hicho alikuwa na milioni 1.5, akawa kila mwezi anachinja, anachinja. Akaja akatokea mtu from nowhere, akaja na begi la milioni 50, akamkabidhi milioni 50 pa. Hivi mnanielewa? Leo tunapozungumza huyu jamaa anachinja kila mwezi na watu wanaenda kula, ana magari, ana majumba, ana kila kitu. Wewe unaweza kukumbuka jamaa amefanikiwa sana, hebu niambie, lazima uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho.
You need to have power in spiritual.
Kwa hiyo ninashangaa sana Mkristo
I'm wondering a lot about
ambaye hajibitishi kwenye kufunga na kuomba,
who are not doing anything about fasting
alafu anataka kufanikiwa, alafu anataka kutajirika.
and they want to prosper and they want to be rich.
Kama yule mtu wa ndani hana nguvu,
If the inner person is not strong,
sahau mafanikio.
forget about prosperity.
Nashangaa Mkristo ambaye
I wonder when I see Christian
anaishi maisha ya dhambi, halafu anataka kufanikiwa.
living in sin and he want to be prosperous.
Ngoja nikwambie, yule mtu wa ndani hawezi kuwa na nguvu
The inner person cannot have
kama unaishi maisha ya dhambi.
if you are living a sinful life.
Sitaki niwadanganye, nikutabirie upokee magari. Vitu ambavyo vinakufanya ufanikiwe ni kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho.
I don't want to lie to you. What makes you to prosper is to be strong in spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Kwa hiyo yule mtu wa ulimwengu wa roho, yule mtu wa ndani akiwa na nguvu,
When the inner person is strong,
ndio utaanza kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili.
Where you will start to prosper.
Kama yule mtu wa ndani hana nguvu,
If the inner person is not strong,
maisha yako ya ulimwengu wa roho, ya ulimwengu wa mwili yatakuwa na shida.
Your life in real life will be miserable.
Anza kwanza katika